Mwana Has_Billion, najua utakuwa umepita mitandaoni, umesikia tetesi, umeona baadhi ya watu wameposti, lakini pia utakuwa ni miongoni mwa watu ambao maybe hawajapata nafasi ya kuweza kusikia wala kuona. Wacha nikufahamishe kwa detail kidogo, nikupeleke ndani juu ya mahusiano ya Harmonize pamoja na BRIANA, namna ambavyo yalikuwa, lakini pia namna ambavyo imejitokeza mpaka ikafikia hatua wao wakatengana, akayavunja mahusiano, and this time around tunavyozungumza ni kwamba hawako tena pamoja. Iko hivi, kama mnakumbuka wakati Harmonize alipokuwa ametoka kwenye show za Marekani akaja Tanzania, alipopokelewa airport alikuwa na BRIANA, na ilikuwa ni siku ambayo yeye pamoja na BRIANA waliweza kutambulishwa rasmi kwa waandishi wa habari, na watu wakafanikiwa pia kuweza kurekodi video ambazo zilikuwa zinaonyesha akiwa pamoja, na ile ilikuwa ndo siku ya kwanza publicly ambayo iliwafanya watu waweze kuamini kwamba Harmonize amezama kwenye penzi la mtoto wa Australia, na pale ndipo ambapo penzi lao lilianza kuchanua na kuonekana sasa kwamba wako kwenye mahusiano yaliyokuwa serious. Kabla ya hapo, Harmonize wakati yuko nchini Marekani pia aliweza kuposti baadhi ya clip kupitia Insta story, wale ambao waliziona, ilikuwa inaonesha akiwa anashukuru mkono, na baadaye akasema kwamba amepata a life partner, amempata mwanamke ambaye anaweza akawa ni mwanamke wa ndoto zake, mwanamke wa maisha yake, mwanamke ambaye ana uwezo wa kumpeleka kule ambapo yeye mwenyewe pia anatamani kufika. Alikuwa amezungumza hivyo, and this time around alipokuja naye Tanzania akamintroduce, na kumbuka tulipiga naye exclusive interview akiwa na BRIANA. Tuliona pia hata kwenye uzinduzi pia wa High School the album tuliona pia alikuwa na BRIANA pamoja na crew ya Konde Gang, lakini kadri siku ambavyo zilikuwa zinaenda tuliona pia kuna baadhi ya ruti ambazo alikuwa hayuko na BRIANA na tulikuwa tujui ni kwa sababu gani. Leo amefunguka na kutueleza wazi ya kwamba yeye na BRIANA walikuwa wanapishana baadhi ya vitu. Wale ambao hawatambui namna ambavyo alikuwa hawaelewani kwenye baadhi ya mambo, iko hivi. Kwanza nikusomee kile ambacho amekiandika, alafu then nitakuja kwenye hilo ambalo pia natamani wewe pia uweze kutambua. Ameandika hivi: kuhusu BRIANA, mimi na yeye hatuna matatizo kabisa, yaani she is a nice person, ila hatuko pamoja tena, mimi na yeye sio wapenzi tena. Lakini miongoni mwa sababu ambazo amezitoa anakuambia hivi: miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha mimi pamoja na yeye kutokuwa pamoja, nadhani niliwahi kuambia kwamba nimetengana na mtu bila kugombana na ninampenda sana sana, na sina uhakika kama nime move on, lolote linawezekana kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani. By the way, mara baada ya Harmonize kuweza kuachana na BRIANA, anaweka wazi ya kwamba yeye pamoja na mwanamke mwingine ambaye hapa tunaamini ya kwamba probably atakuwa ni Kajala, kwa sababu ndo ambaye tumeona pia kuna mabango ambayo ana trend akiwa anazungumzia uhusiano wa yule ambaye alikuwa anampenda. Ameweza kuendelea kusema hivi, cha pili ni kwamba hayupo tayari kuishi katika nchi yangu pendwa Tanzania, lakini pia mimi sipo tayari kwenda kuishi Australia kwa sasa. Yes, hicho ndo kifupi chake. Nisingependa kuwe na maswali tena, ni mtu mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza na mke wangu arudi kwanza, mengine yatafuata. Mungu Baba lipo mikononi mwako. Anachosisitiza ni kwamba yeye mke wake anaomba arudi kwanza, then mengine yatafuata, na anamwomba, anamwachia Mungu aweze kumsaidia. Nadhani mmetambua sasa kwa nini BRIANA pamoja na Harmonize wameachana. Sababu kubwa zaidi ni hiyo. Lakini this time around mwana Has_Billion, najua pia umeisikiliza hii mwanzo hadi mwisho. Wacha nikuache pia ukasikilize hii exclusive interview na hii event pia at the same time.
Tulipofika pale, si ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwenda rekodi. Si umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa unaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie sijui zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Si umeelewa? Sasa mziki unabadilika. Mziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Si umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanyaje? Kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya wala sipo hapa kumchafua mtu. Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama sikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa juu ya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu, alafu umeondoka na kuona una fadhila anakuchukia. Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono even though that, lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote. Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe hivi vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vya kuniataki mimi vinatengenezwa na huyu. Si umeelewa? Tumefika pale The Grill Masaki. Nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu, nishuke chini. Unachukua asilimia 60, mimi nachukua asilimia 40. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali? Uniwezi kihela? Uniwezi kiuchawi? Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuwekea sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video kwanza kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tu hiyo media inaanzishwa kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo chukua hivi hapa tuanzie tuondoke, ibadi ngoma ni wake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbelembele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi oi oi, nampigia mama yake, oya mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Tunaenda tunahangaika kuna sio mataa decoration vitu vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nina mpaka logo ya kwanza ya Wasafi iliyotengenezwa nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na Mustafa tunajadiliana. Bwana logo hii bwana hapa design iongezewe hivi bwana. Mimi hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.